Anaweza kuzungumza jambo la kijinga kama lile na akalipeleka kwa Watanzania, akalipwa posho ya watu maskini, akaja kuwaambia watu kwamba mto umejaa vinyesi na mikojo ya ng'ombe, na anasema eti wamekuta kinyesi si tani ngapi na mikojo si cubic ngapi za ujazo. Hao watu waliokwenda kuchukua sample zile walizosema wamechukua, walichukua kuanzia wapi mpaka wapi? Kwa sababu wengine tuna taarifa za kina na wakati mwafaka tutazungumza ya kilichofanyika pale. Walichukua sample za maji kiasi gani? Walichukua sample ya samaki kiasi gani? Wananchi wa kata zile zinazopakana na lile eneo, vijiji vya Kirumi, Kuibuse na vijiji vingine vyote, ni watu wangapi kati ya wale wamehojiwa na wamepimwa ili kujua afya zao ziko na hali gani? Sasa tunataka tujue nini hasa kimesababisha vifo vya samaki na viumbe wengine wa majini. Kwa sababu ndugu zangu, kwa sababu hizi mbili. Ya kwanza, maji ya Ziwa Victoria ndiyo maji ambayo watu wote wa kanda ya ziwa tunatumia, ikiwemo Shinyanga. Kwa hili ni swala la maisha yetu. Tunapotaka serikali iwaambie watu wa ziwa, watu wa kanda ya ziwa ni nini hasa kimesababisha vifo vya samaki, tunazungumza kuhusu maisha yetu. Tunataka tujue nini kimeingia ziwani na hali ya afya zetu kama Watanzania, kama watu wa kanda ya ziwa iko vipi? Hilo tunataka serikali ya Samia izungumze, na wala hatutakubali kona kona ya aina yoyote kwenye hilo jambo. Watu wanategemea kula samaki kutoka ziwani, na hili jambo sio dogo, kwa sababu ndugu zangu nyie, hivi kwa mfano kama samaki waliokotwa pale wamekufa wakapakiwa kwenye gari wakaletwa Shinyanga hapa, hivi mtu wa Shinyanga angewezaje kutambua kwamba huyu samaki amekufa kutokana na natural death au amevuliwa au amekufa kifo kile cha pale cha vinyesi hicho wanachoita kifo cha vinyesi? Sio kama mnanielewa. Yaani mtu aliyekutana na huyo samaki sokoni, ina maana wale samaki wengi waliokotwa wakaenda kuuzwa kwenye masoko, kwa sababu nobody knows wale samaki wako wapi. Hawako pale tena, lakini wale samaki walikufa, tuliona wamekufa, si ndio? Wako wapi? Ina maana wale samaki wameliwa na watu, wameliwa na Watanzania. Na ndio maana ripoti zinaonesha kwamba kuna ongezeko kubwa sana la kansa kwenye maeneo ya kanda ya ziwa.
Tulipokea ripoti iliyoundwa na serikali kuchunguza Mto Mara kwenye ishu ya mazingira, uchafuzi wa mazingira wa Mto Mara. Ni kweli kwamba Chadema tulishakwisha kutoa tamko kupitia ofisi ya katibu wa kanda mdogo wangu Jackson Mnyawami, lakini napenda kusisitiza kupitia kikao hiki kwamba hatujakubaliana na majibu ya ile tume iliyoundwa na serikali ya awamu ya sita kuchunguza mazingira yale, hatujakubaliana na majibu yake. Na hivyo kupitia hiki kikao, kwa maana ya wajumbe wa kamati ya Serengeti na chombo hiki, tunataka Mheshimiwa Jafo achukuliwe hatua mara moja, ikiwa ni pamoja na kuchunguzwa yeye pamoja na timu ambayo alikwisha iunda yeye.